Nikaona leo nimepata nafasi niyazungumze haya, naamini baadhi ya watu wanaweza wakanielewa, wakanifahamu na wakaondoa ile sintofahamu. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini nukta ya pili, mimi binafsi pasipo shaka yoyote ile, mimi nafurahi zaidi kwenye nafsi yangu kukutana na mtu ambaye ananiambia, TR Msigwa, sijafanikiwa, nimetumia dawa ambayo wewe umetengeneza, lakini mimi sijafanikiwa. Lakini unatakiwa kuwa na taarifa sahihi, hujafanikiwa kwa kiwango gani? Kwa sababu ziko sehemu kuu tatu. Sehemu kuu ya kwanza ni kiwango cha tabaka za vipimo. Lazima ulijue hilo. Dozi moja imekuacha ukiwa mstari imara, kwa maana strong kwa lugha hiyo ya wenzetu Waingereza, medium au weak. Huwezi kusema hujafanikiwa uko weak. Huwezi kusema hujafanikiwa uko medium. Ni lazima kwanza ujue unachozungumza ni kitu gani. Lakini itapendeza zaidi kama utatambua ulikuwa wapi na kwa sasa uko wapi. Itakusaidia kujua msaada uliopewa una faida kwa kiwango gani. Hili ni jambo muhimu sana, mtu mwenye anaweza akatambua na akajitambua. Anaweza akatambua akajitambua, kumbe amefaidika kwa kiwango fulani katika safari ya maisha yake. Kwa haya nimekusudia kuyazungumza ili kukusaidia wewe ambaye unapitia changamoto za mistari miwili, ili uwe huru zaidi. Ni lazima ujue ulipotoka, ulipo, wapi unaelekea. Ni vizuri sana ukalizingatia hilo na ukalijua hilo. Mimi natafuta na inawezekana kwa uwezo wa Mungu nikafanya ziara kwa mikoa kadhaa. Lengo letu ni lile kuwajulia hali wagonjwa, lakini kujua ni yupi ambaye alipo anaweza asifike hapa nilipo, lakini mimi nikamfikia, nikajua changamoto yake ni ipi, ni uelewa. Changamoto yake alitumia dawa kwa ufanisi, changamoto yake ni nini, ili tuweze kuiondoa hiyo changamoto kwa mazungumzo, kwa mimi kumsikiliza. Baada ya kumsikiliza, ili na yeye niweze, ili mimi niweze kujua kumbe tatizo lilikuwa 1, 2, 3. Kwa mfano, kuna rafiki yangu katoka Shinyanga, Kahama, ndo Shinyanga yenyewe hiyo, kaja Dar es Salaam, TR Msigwa, nataka kuonana na wewe. Akaniambia mimi nimetumia dozi 3. Nikamuuliza kwa utaratibu, hebu nieleze umetumiaje? Alivyoeleza nikamueleza, akakiri kuwa kumbe TR Msigwa nimejichelewesha mwenyewe.